Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Kutizama, kuona, kusikiliza uchambuzi mbalimbali wa michezo hasa kandanda. Bila Ibrahim Ambokile kama wao wanavyomuita chuma cha Mjerumani, pasina shaka tunakuwa hatujakutendea haki. Karibu sana mtazamaji, karibu sana mwanetu Ibrahim Ambokile. Kaka kwema,
Mimi nashukuru Mungu niko poa.
afya ipo?
Afya kama unavyoona niko fresh kabisa.
Nikinukuu maneno ya Ahmed Ali, afisa wa habari wa Simba Sports Club, asubuhi amesema tuwe tayari kumshuhudia mchezaji mpya wa Kitanzania aliyopewa uraia Joshua Budo Mutale. Swali linakuja hapa, miongoni mwa wachezaji Mutale yupo. Kweli taifa lina uhitaji na wachezaji kama Mutale Ibrahim Ambokile?
Da. Kwanza ninachoweza kukisema, siungi hoja mbovu kama hii hata siku moja. Taifa la Tanzania tuna watu zaidi ya milioni 60. Sitaki kuamini kwamba leo tumekuwa na uvivu kupitiliza wa kufikiri, kushindwa kuandaa wachezaji wetu hadi kutokea kwa hiki kinachoendelea. Hapana. Yaani kwenye ukweli nitakwambia ukweli. Hiki kinachoendelea sio sawa. Na hii inanipa wakati mgumu sana kwamba tuna wasomi wa aina gani katika soka la Tanzania ambao wamekuwa ni wavivu kuja kuleta ramani soka bora la kuandaa wachezaji wetu linatakiwa liwaje, lakini sio kwa shortcut hii. Sasa kama Ahmed Ally amesema Joshua Budo Mutale, Mutale mwenyewe ambaye ukimwangalia hawezi kumfikia mtu hata Dennis Nkane wa Young Africans.
Achuma
Amini ninachokwambia. Wewe Joshua Mutale na Nkane unamchukua nani? Joshua Mutale na mtu kama Salum Kihimbwa Shekhe unamchukua nani? Haya ni mawazo mabovu kabisa. Nilitegemea kuona management ya Simba na si kuleta sanaa hii, ila kuja kukemea huu uhuni ambao umeingia katika soka la Tanzania. Nilitegemea kuona shirikisho ambao wamesimama na kanuni na sheria za kusajili wachezaji wa kigeni ambao wanatakiwa 12 kuja kukemea hili jambo ambalo limetokea kwa hivi sasa Tanzania. Lakini kwa sababu tuna watu ambao uwezo wa kufikiri, kushughulisha akili kwamba Senegal wamefaulu wapi, Morocco na mataifa mengine ya kaskazini na magharibi yamefaulu wapi kuandaa wachezaji wao, si ndio? Wanaandaa vipi wachezaji wao? Leo tunakuja na hoja mbovu kama hii, kweli kabisa haiwezekani. Mimi nashangaa, mpira ni science, una taratibu zake za kuandaa wachezaji. Hawa Simba wametaka kutrendi tu hapa kwamba nao wazungumzwe. Na hili nimeshangaa kuona management ya Simba kweli kabisa kupitia mwenyekiti Mangungu wanakuja na hoja kama hii. Na nilitegemea kuona kama walikuja kukataa udhamini wa GSM mwenza kwenye ligi kuu, ndio angekuja hapa kukataa haya mambo.
ya uraia, kuwatoa uraia
Haiwezekani. Huu raia unatoka kama njugu tu, haiwezekani. Yaani ukijisikia kuwa raia fresh, haiwezekani tukaisha kwenye mambo ya ovyo kama haya. Hapana.
wachezaji 9.
Haiwezekani. Simba ametaka kutrendi. Aheri kidogo Singida ambao wamesema kwamba hawa wachezaji wameomba wao. Sasa Simba wao wameenda kuwaombea. Huonekani kituko ambacho kinachoendelea.
Mara pa Young Africans nao wameenda kuwaombea wakina Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki, wakina Djigui Diarra wawe Tanzania.
Nitashangaa kuona kwa timu ambayo ni mfano wa kuigwa Young Africans ikaingia kwenye mkumbo kama huu.
Ambokile, licha ya Yanga kutokwenda robo finali klabu bingwa, bado ni timu yenye mfano wa kuigwa.
Kwani takwimu ambazo zimetoka zinasema Yanga ya ngapi, Simba ya ngapi? Yanga si ya 9, Simba. Kwa hiyo ukajifunza kwa mtu wa 19 alafu wa 9. Changamoto ya afya ya akili. Unanipata vizuri? Kwa hiyo katika hoja hii ya uraia, mimi siungi hoja hata kidogo. Nchi ina makocha kibao, ina watu wa mpira kibao. Haya, hizo semina ambazo wanakwenda katika mataifa ambayo yameendelea kujifunza mpira, wanajifunza nini? Sawa, kama tumeweza, si ndio? Kuendesha au kujenga mradi wa mwendo kasi reli ile, shilingi ngapi?
Mabilioni
Tumeshindwa kuwa na mpango mkakati kwamba sasa hivi wakati tuna timu ya taifa hii unga unga mwana, Tunaandaa project ambayo itakuwa iko bora kwenye ligi yetu. Kuandaa wachezaji ni bora wa miaka 10 ijayo. Unakuja kutuletea kweli eti wachezaji kutoka Guinea si wapi? Hapana. Mimi siungi hoja mbovu kama hii. Natamani kuona shirikisho kutoka hadharani kuweka wazi kanuni za usajili ni hizi. Huku tunakokwenda siko sawa. Alafu katika kitu ambacho tuko nacho kizuri zaidi, tuna rais ambaye wewe mpeleka proposal ya maana. Kama ametoa pesa zake, amesaini viwanja vyenye ubora mkubwa vijengwe, watakuja kucheza mamluki. Maanake hawa ni mamluki tu hao kutoka Guinea. Haya ni mamluki haya. Tunaliingiza taifa kwenye hatari kubwa sana, si hatujui tu. Kwa sababu faida ya kuandaa wachezaji wetu wazawa inakwenda kupanua wigo mpana wa ajira kwenye maeneo mengi sana. Leo tutakuwa na wachezaji ambao wana madaktari wao, wana wanasheria wao, si ndio?
Kama na professional player
Yes, professional players wa kwetu sisi wenyewe. Ni vyema ungeniambia tunaanzisha mpango mkakati wa kuzalisha wachezaji wetu bora. Leo hii Tanzania tujivunie, ligi ya Kenya tuna watu 20. Ligi ya Mali tuna watu 10. Ligi ya Misri tuna watu 3.
walau watano.
Yes. Unakuja na hoja dhaifu kama hii afu unaunga mkono. Haiwezekani. Eti taifa linakuja kulibusi taifa lenu, mmeshindwa kujibusi wenyewe, uvivu tu. Uvivu. Hili jambo la hovyo kabisa. Yaani ndio mashaka yangu kwenye elimu ya Tanzania hapa mimi hapa.
Chuma sasa uoni kwenye,
Mamluki. Haya ni mamluki haya. Mimi siungi mkoja mamluki. Ni aheri. Tujue tumeishia hatua ya makundi, tulikosa quality. Tumeishia hatua ya makundi, hatuna wachezaji wenye klasi bora. Sawa? Director wa nchi hii Oscar Mirambo, tunaanzaje hapa? Karia tunaanzaje? Serikali tunaanzaje kuwapata wachezaji wengine bora mbeleni? Ni heri tukwame. Mwanafunzi yoyote ambaye ameigilizia mitihani yake, ndo haya matokeo yake. Maanake hii inanipa mashaka na watu ambao tuko nao, walifaulu kweli au walikuwa wanaigilizia? Umepata jibu moja sawa, kwenye kazi huku umefanyia mpaka umepata jibu moja. Maanake huyu mtu hapa hamna kitu. Tubadilike, sio kila jambo la kuunga hoja tu. Ni muda wa kukemea. Twende kwenye kanuni na sheria. Si wachezaji 12 haya au 23 wengine, si ulafi huo? Kwa sababu leo Singida Black Stars wana wachezaji wengi sana nchi kuliko Simba na Yanga.
lakini Chuma, kuna wachambuzi wanaunga mkono alafu wanaenda mbali na kufananisha mataifa kama England, mfano kina Declan Rice, lakini pia Ufaransa, au pia tunawaambiaje ambao wanafananisha soka la Tanzania na mataifa makubwa ambayo yanatumia pia huu uraia pacha?
Mimi sijakataa. Ufaransa si wamefanya? Hakuna shida. Lakini sayansi ya mpira inasemaje kuandaa wachezaji? Unataka kuniambia Ufaransa wanachokifanya sana sisi?
Hawachukui ukubwani.
Mbali na kuchukua ukubwani, namna ya kuandaa vijana wa pale waliokuwa nao, professionalism waliokuwa nayo sana sisi. Shortcut hizi siku zote kwa mtu ambaye hana maarifa ya kujiongeza. Umenipata vizuri? Umenipata ninachosema? Hata kama Ufaransa, Marekani si hapo umefanya sawa. Kanuni ya kuandaa wachezaji yeye muijui. Haya, mnasomea nini ukocha na mambo mengine? Maana yake tunakokwenda tukujui. Mimi siungi hoja mkono hiyo hata siku moja. Na nitabaki peke yangu.
Mwisho
Wakati juzi watu wanasema wachezaji wa kigeni wapunguzwe. Leo tunakuja kupita njia ya nyuma. Eti waongezwe kwa kupatiwa uraia. Kweli?
au kuna 10%
Sasa hapa nimejua kauli ya kocha Ramovic, udhaifu ambao alikuwa anauzungumza ndio huu sasa.
unaonyeshwa kwa kutaka watu wa watu,
Yani kitendo cha kutaka watu wengine na nyie hamna mpango mkakati wowote wa kuandaa watu wenu, ndo uthibitisho wa kauli ya kocha Ramovic.
na hakukosea kumbe.
Na kukosea kumbe nimeamini. Ramovic kauli yake ya udhaifu hakukosea, ndo hii hapa. Haiwezekani. Yaani leo unakwenda kuchukua watu wengine, alafu mpango mkakati wowote wewe huna wa kuandaa wachezaji ambao ni bora. Unategemea nini? Unategemea nini? Hamna kitu. Mimi siungi hoja hiyo hata siku moja. Mimi natamani kuona leo najivunia Watanzania wenzangu wako Kenya, Watanzania wenzangu wako Rwanda, Watanzania wenzangu wako huko.
Wako Misri,
Leo ukiangalia Tanzania hii kabaki mmoja kule nani, Majogoro, Afrika ya Kusini.
Sauzi,
Gadiel Michael kafeli. Afrika kafeli kwa sababu gani?
Abdi Banda amerudi.
Abdi Banda nasikia huko Dodoma huko. Sawa?
Kafeli kule. Beki bora atakuja kucheza Tanzania, watu wamekuona bora Mamelodi kweli? Sio kweli, una changamoto. Kwa nini? Umeandaliwaje? Yaani ukiona mchezaji Mtanzania kafeli huko, sio kwamba tu anambagua, hapana, ubora mdogo shehe. Mbona kina Maelo wanacheza? Kabisa Watanzania tunakwenda kuunga hoja mbovu kama hii. Huu ni muda kujivunia. Uganda kuna wachezaji ambao wanacheza wazawa wa kwetu. Lakini sio kuenda kushangilia mamluki kama hawa, haiwezekani. Haiwezekani. Twende katika misingi, tuache lawama, twende kwenye majukumu ya kuandaa wachezaji wetu wawe bora. Nchi ina wachezaji wazuri ambao sio bora, tunashangilia hoja dhaifu kama hii ya kuunga. I say, itafika hoi sana huko.
Chuma, ukiachilia na hilo, hivi sasa baada ya Simba Sports Club kufuzu hatua ya robo finali kwenye michuano ya shirikisho, ukitizama viongozi wao, mashabiki wao na baadhi ya wachambuzi wa kandanda wanasema Simba Sports Club imedhihirisha ubora wake na ukubwa wa kucheza michuano ya Afrika.
Yeah.
Pengine imedhihirisha ubora wa ukubwa pia wa namna ambavyo wanaliendesha soka hili la Tanzania. Nyakati ambazo wewe unasema Simba si timu ya kuigwa, wao wanaonyesha kwamba Simba Sports Club ni timu ya kuigwa. Pia wanajinasibu wao ni wakubwa. Ukubwa wa Simba umeuona Ambokile?
Sijajua unamaanisha ukubwa wa aina gani au kufuzu robo finali.
Ndio wanasema huo ukubwa unaanziaga hapo.
Hapana, ni jambo la kawaida sana. Hakunaga mtu ambaye anaigwa ambaye hana mafanikio. Yaani ukiona hata wewe leo hii una role model ambaye hana mafanikio, maana yake na wewe una changamoto ya afya ya akili, inabidi tukupeleke chama dispensary. Yes, kwa sababu unaona changamoto zako za akili. Haiwezekani ukajifunza kwa mtu ambaye amefeli. Si ndio? Yaani mfano kama mimi leo na role model wangu mimi leo, yani huko redio ambayo naona kabisa ni ndogo, naona kabisa mimi nimemzidi kila kitu. Sasa role model wangu wa wapi? Haiwezekani. Lazima na uwe na role model ambaye amekuzidi. Ana kitu cha tofauti kuliko wewe. Sasa huo ukubwa wa Simba upi? Simba ni mabingwa wa kupambania namba za kukusanya pointi tu kafu. Ndio ambazo anazo kwa hivi sasa, lakini hawana ukubwa wowote Afrika. Ukubwa wa Simba kuja kuuthibitisha ni kuleta ubingwa wa Confederation hapa.
Zamalek kuna Berkane ambaye hajapoteza hata mchezo.
Sasa wale ndo wakubwa ambao Simba inatakiwa kupambana nao. Yaani ili Simba iwe kubwa ikanyang'anya ubingwa kwa Zamalek, kwa Usu Masu na wengine, ikanyang'anye kule. Huo ndio ukubwa. Lakini wewe mkubwa unaishia robo finali, hapana, hakunaga ukubwa namna hiyo. Huo ni ukubwa wa mchongo. Lakini sio ukubwa kabisa, haiwezi. Hivi kweli kabisa unajifunza kwa timu ambayo imesha robo finali? Kweli kabisa, serious kabisa? Hapana. Mimi bado napinga hiyo hoja, lakini nimewapa kazi Simba ili kuzima kelele za wanayanga, ili kunizima hata mimi kwamba hiki ninachokisema mbele yao kwamba hawana ukubwa wowote, waje na ndoo. Waje na ndoo. Wakija na ndoo ya Confederation, leo atasema Ally Kamwe njoo tukufundishe kwamba ubingwa wa Confederation unatafutwa namna hii. Lakini sio leo Yanga ikajifunze kwa Simba eti kwamba bwana robo finali tunapitaga hivi. Hayo hapana. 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 Kwa sababu ukiangalia hata ligi ya mabingwa msimu uliopita, Yanga na Simba timu ipi ambayo iliondoshwa kwa aibu ligi ya mabingwa? Simba ilifungwa ngapi? Home and away. Yanga ilifungwa.
Mzetu Mamelodi.
Ha, ilifungwa. Yanga ikufungwa, Yanga ikaondolewa tu, yani ile sasa, yani na kabisa ile clear. Mpaka watu wanaamua kuleta mafigisu. Wanipata vizuri. Kwa Simba na Yanga, timu ambayo iliondolewa kwa aibu msimu uliopita ni Simba ambayo ilifungwa home and away. Si ndio? Aya, hivi kweli Yanga ikajifunza kwa Simba? Kweli jamani? Haya ndio haya masuala ya kusupport mamluki wa Tanzania. Ndio ninachokiona mimi. Yes.
Chuma, imesalia wiki moja tu kurejea katika ladha ya NBC Premier League, Young Africans akiwa chini akipitwa na Simba Sports alama moja. Namna ambavyo unautizama na duru ya pili inaanza, Simba Sports Club mchezo wake wa kwanza kwenye duru ya kwanza anamalizia kiporo, maana yake dhidi ya Tabora, anaanza duru ya pili sasa. Ukimtizama Simba, ukiitizama Young Africans ambaye imemuongeza Ikangalombo hivi sasa na baadhi ya wachezaji kama Israel Patrick Mwenda, Simba haijafanya mabadiliko. Unaona sasa lile pila Fadlu likiendelea kutawala, maana watu wamefika mbali na kusema hivi sasa kocha mwenye mvuto katika NBC Premier League ni Fadlu Rahman Davids.
Yeah, ni kweli ni kocha wa tofauti ambaye kulingana na kikosi chake kilichopo, kwa maana kwamba kama angekuwa ni kocha mwingine anakinua kikosi cha Simba katika makocha ambao tuko nao, yamkini Simba Sports Club isingekuwa pale kileleni, ila kwa sababu ya ubora wa kocha Fadlu Davids ndio maana Simba iko pale kileleni. Sio kwa bahati mbaya, ni ubora wa kocha Fadlu Davids. Sasa ninachoweza kukisema ni kwamba kuwepo kwao pale kileleni Simba kunahitajika umakini mno. Kuwepo au kuendelea pale kunahitaji umakini mno. Gusa achia twende kwao imefeli ligi ya mabingwa. Gusa achia twende kwao iko Mwenge na mikoani. Iko Mwenge na mikoani. Msipokuwa makini sitaki kesi. Hii gusa achia twende kwao Mwenge mikoani. Kwa sababu ligi ya mabingwa si imefeli. Simba hapa inatakiwa makini sana. Kwa sababu Simba ndio timu pekee ambayo naiona itakuwa na ratiba ngumu. Kwa maana kwamba kimataifa na hapa nyumbani. Nyumbani kuna mashindano mawili. Away kuna shindano moja ambayo ni kubwa. Wakati huo away inabidi ulipe kile ambacho Yanga amekifanya.
Ili uprove wewe ni mkubwa
Sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo. Wakati huo unataka ubingwa. Na ndio maana management ya Simba wakawa wajanja zaidi. Wakaona kabisa, sikilizeni. Tunaandaa kikosi chetu. Tumeleta hawa vijana ili lolote litakalotokea tusiulizane maswali mengi. Unalipata vizuri? Tusiulizane maswali mengi, wamekimbia lawama.
kwamba timu inajitafuta.
Maana Mangungu mbona ubingwa hajachukua msimu? Atakwambia mbona tulikubaliana tunaandaa kikosi. Wewe una haraka nini? Subiri mwakani. Lakini kitu ambacho sio cha kweli. Maana yake leta wachezaji bora waje kucompete. Mbona ligi unaongoza? Unalipata vizuri? Kwa hapo umekuja kukimbia tu. Lakini kiukweli hii gusa achia twende kwao Mwenge mikoani. Wewe subiri uone. Wazee wale watarudi wale. Mimi ninachokwambia.
Young Africans zinaweza kujipatia hapo kwenye ligi.
Siku sio nyingi, siku sio nyingi. Kwa sababu kama ikitokea Yanga ipoteze na ubingwa, maana yake itakuwa ni muda sahihi wa engineer kuondoka madarakani. Atakuwa hana jipya. Atakuwa hana jipya. Maana yake itabidi aondoke tu.
Maana chuma cha Mjerumani tumeyazungumza mengi sana tukiwa tunamalizia malizia sasa. Watu wameanzisha mjadala na kuongea kwamba Young Africans kulikuwa kuna majina makubwa sana ambayo yalikuwa yanaimbwa kwenye usajili, ikiwemo watu kama kina Jonathan Sowah, lakini wekundu wa Msimbazi Simba ilikuwa ni kina Serge Pokou. Majina makubwa sana ambayo yaliimbwa, lakini mwisho wa siku yametimkia Singida. Na Young Africans wachezaji ambao wametoka Singida, unamzungumzia mtu kama Israel Mwenda, unamzungumzia mtu kama Kibabage, ni wachezaji ambao ulikuwa ukiangalia Singida pale walikuwa wapati namba, lakini wakaletwa Young Africans. Lakini Singida ni kama wanapata malisho mazuri sana. Watu wakasema kwamba iweje Singida wanawazidi Young Africans na Simba kiwanda kwa wachezaji. Kwako Ibrahim Ambokile limekaje?
Kwanza lazima tukubali Singida Black Stars kwa asilimia kubwa wamekuwa na uwanda mpana na bora wa kuweza kupata wachezaji ambao ni bora kwa asilimia kubwa, wengine ambao Watanzania hawajawaona wao wamewaona. Lakini sambamba na hilo bado itakuwa ni ngumu kwa Singida Black Stars kuja kupita kwenye utawala hapa katikati. Itakuwa ni ngumu hata kama akiwaleta kina nani. Cha kwanza ni namna ambavyo Singida Black Stars imechagua maisha yake ambayo naweza nikasema sio ya kiprofessionalism, kwa maana ya kwamba kila kiongozi ajue Singida Black Stars ndio inayomweka mjini, hata kama anakuja kucheza na Simba, hata kama anakuja kucheza na Yanga. Lakini kama anakuja kucheza ile timu mbili, kila mmoja anavutia kwake. Yaani Simba ikishinda dhidi ya Singida anakwenda kuchekea chooni, maana yake ujue kabisa hapo ubingwa kuchukua itakuwa kazi.
Watu wameenda sana mbali wakaoje kwamba wakalileti kwamba Singida na Young Africans ni timu ambazo zinashabiana, ni timu ambazo zipo karibu sana. Na watu wakasema kwamba huenda hata Engineer Hersi pamoja na GSM wakawa wanawekeza hata nguvu kwamba kule Singida kwamba wakina Jonathan Sowah ni usajili ambao huenda umefanywa na Young Africans. Kwa Ibrahim Ambokile,
Sasa kama itakuwa ni hivyo, GSM pamoja na engineer wafanye usajili afu ende Singida Black Stars, maana yake watakuwa hawana sifa za kukaa Young Africans. Yes.
GSM pamoja na Engineer.
Kama kweli unayoyasema kwamba wanafanya usajili wa wachezaji waende Singida, kwani wao ni mabosi, wao ni viongozi wa Singida? Hapana. Kama kweli itakuwa ni hivyo, watakuwa itendee haki Young Africans na watakuwa deserve kubaki Young Africans, kwa sababu itakuwa ni hujuma ya waziwazi. Na endapo ikitokea kweli Singida Black Stars wanakwenda kuchukua alama tatu, alafu viongozi wao wamewapa wachezaji Singida, alafu wanakuja kuchukua wachezaji wa Singida ambao hawana nafasi, hasa maana yake nini?
Sababu utaangalia Young Africans wachezaji ambao wametoka pale ni wachezaji ambao wakina Israel Mwenda pamoja na Kibabage, ni wachezaji ambao walikuwa wapati namba mara kwa mara, lakini ndio wanaletwa Young Africans. Lakini wachezaji ambao mimi na wewe Ambokile tukiulizana mtu kama Jonathan Sowah, Young Africans kama kweli wana kazi ama Young Africans walikuwa hawana uhitaji na Jonathan Sowah.
Labda kama wanakuja kwenye dirisha kubwa mwakani, lakini kiuhalisia kama kweli Management ya Yanga ingewataka kina Jonathan Sowah, naamini kabisa kwamba wangefanikiwa.
Wangeshindwa kuwapata.
Lakini lazima tupongeze kwa maana kwamba uwekezaji unaoendelea tunatamani kuona kupata ushindani wa asilimia kubwa katika timu zote. Lakini bado siamini kweli GSM na engineer wasajili wachezaji waende Singida Black Stars. Aise, kama ni kweli inabidi Yanga waiache. Kama ni kweli Yanga inabidi waiache hadharani.
Na huko Young Africans inachangiwa na GSM pamoja na engineer kutokwenda robo finali kwa mafanikio, huenda sababu zikawa ni kwa viongozi pia.
Ayo wote wanahusika. Anguko la Young Africans kutokwenda robo finali, kocha Ramovic na management ya Young Africans pia kwa ujumla, kwa sababu replacement ya wachezaji ambao wamewaleta dirisha dogo na dirisha kubwa ni wakina nani? Unakuja kuona kabisa kina Duke Abuya, unakuja kuona kabisa mtu kama wakina Dube, Jean Baleke, unaona kabisa kwamba ni wachezaji ambao ndani ya Young Africans wameshindwa kuleta kitu bora zaidi ya wale walioondoka. Wewe unategemea nini? Lazima ufeli. Kwa hiyo Young Africans imefeli mazima kwenye ligi ya mabingwa, management nzima na benchi la ufundi kwa ujumla. Yes.
Panapoendelea Young Ibrahim Ambokile.
Ni kuleta wachezaji sahihi ambao wana deserve kucheza ndani ya Young Africans, kwa sababu leo hii haikuingia akilini. Unaacha na Lomalisa, unamleta Shadrack Boka. Serious kabisa. Unajua kabisa umeachana na striker nambari 1 ambaye ana ubora wa kufanya vizuri. Ameipeleka Young Africans finali Confederation. Fiston Kalala Mayele, unakwenda kumchukua Dube. Serious kabisa. Na niliwaambia mapema kabisa kwamba hii Dube huyu hana sifa ya kucheza Young Africans. Hana sifa ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio ambacho kimekwenda kutokea.
Mara kadhaa engineer amekuwa amefaulu sana kwenye sajili zake, lakini miaka mingapi amepiga tathmini kuhusiana na sajili zake ambazo amefanya Ibrahim Ambokile?
Kwa asilimia kubwa management ya Young Africans ilifanya bora kwenye kufanya usajili, na ndio maana ikafika finali. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, unaona kabisa kwamba bado kunaonekana kuanza kuwa na magap. Yani wanaondoka watu lakini wanaokuja watu sio sahihi ndani ya kikosi Young Africans kuja kuisaidia Young Africa. Unaachana na Bernard Morrison, unakwenda kumchukua nani? Huyu mwenyewe Ikanga na Ikanga nani?
Ikangalembe.
Tunasubiri tuone yaliyomo yamo. Siwezi nikamzungumza kwa hivi sasa, lakini tunasubiri tuone, je, huyo Jonathan Ikanga nani si huyo, je, yaliyomo yamo au nani Ikanga tu?
Hii inaonyesha taswira gani kwa Young Africans kama miaka iliyopita walikuwa wanafanya sajili nzuri, lakini kadri miaka ambayo inaendelea wanazidi kudrop,
Naweza nikasema ni kujisahau kupitiliza au kuamini inawezekana au kuyazoea mashindano. Wanashindwa kujua kwamba kikosi kama kimetumika kwa muda mrefu lazima ulete wachezaji wengine kukiharmonize kikosi ili kupunguza uwezo wa nguvu kazi kwa wachezaji ambao walitumika kwa kiwango kikubwa kwenye msimu uliopita. Si ndio? Leo nakuja kuona mtu kama Max Nzengeli mpia na wengine, sawa. Replacement ya Aziz Ki ni ipi? Replacement ya Max ni ipi? Unakuja kuona kabisa kwamba changamoto inaanzia hapo. Max ambaye alionekana yeye ni bingwa wa kukaba mipira yote. Yaani mashambulizi yote Yanga Africans msimu uliopita ambao Yanga iko bora, unaona kabisa Max alikuwa anahusika. Je, unamleta mtu kama yule? Inawezekana kwamba umemleta winga ambaye anawaza aletewe akimbie na kijiji, lakini hana uwezo wa kuweza kuifanya timu kama haina mpira aje ndani kukaba. Ndo shaka yangu kubwa. Ndio maana nikasema nimeshangaa kuona leo unakwenda kumchukua winga, sawa, hatujui ana ubora gani, sawa, huku chini bado Young Africans ukiwaangalia wana struggle sana eneo la kiungo mkabaji wa chini,
lakini wafanyi marekebisho.
marekebisho hayapo.
So walikuwa wanamtaka Nasho, pengine Nasho alikuwa sehemu sahihi pale Young Africans,
Nation ndo kina Nation si nani ndo kina Patrick Mwenda hawa.
ndio sajili ambazo
Mimi ninachokuambia wote kina Kibwana Shomari wale ni wachezaji wa level za kawaida. Wewe unataka kuniambia Kibwana Shomari huyu umeingia hatua robo finali anamkaba nani kule? Tuulizane, draw Nganga la Esperance. Si ndio uchochoro? Kwa sababu ukiangalia uchochoro wa Young Africans kimataifa msimu kama ingeingia robo finali ulikuwa maeneo mawili, kwa Kibwana pamoja na Boka.
ulikuwa ni uchochoro.
Ilikuwa ni uchochoro sheke. Unacheza na Esperance, una Kibwana na Boka, mtajifunga nyie. Mimi ninachokuwa unamkaba nani shehe, unamkaba nani?
Pengine kwa majina ambayo alikuwa pia anataja Young Africans kama watu wakina Nasho, pia ilikuwa ni dalili ya kufeli kwa namna ambavyo duru lilikuwa linaendelea kwa Young Africans.
Na pale Young Africans walishtuka baada ya kuona tumewasema kuhusiana na issue ya Patrick Mwenda.
Yanga walishtuka
Walishtuka baada ya kuona tumewasema. Young Africans sifa yake ilikuwa inatakiwa kuleta wachezaji ambao wa level ya Afrika. Si ndio? Wewe kama umechukua kina Pacome, kina nani, si ndio, kina yao, lete level zile hao kina Poku na wasema wewe, ndio level za Young Africans yao sasa.
kina Soa.
Wenye uwezo, wenye uzoefu na mashindano. Sio kumchukua Patrick Mwenda sheke. Patrick Mwenda mechi yake ndio kama za kina Kopko, si Kopko si yao. Timu za awali FA.
Watu wamehoji sana Ambokile, tumalizie kwa hili swali la mwisho kwamba Young Africans na Nasreddine Nabi ilikuwa ni Fainali kombe la shirikisho barani Afrika, robo fainali klabu bingwa barani Afrika, lakini Said Ramovic ni hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Watu wanasema kama Young Africans isipojiangalia huenda hata makundi isifuzu. Ni kweli?
Kwa hiki ninachokiona, kama Yanga isipobadilika, itakuwa na wakati mgumu sana katika mashindano ya CAF, kwa sababu lazima ilete watu. Leo Young Africans ya Nabi ukiitazama, yaona kabisa kwamba una watu na nje kuna watu, si ndio? Leo hii Yanga mpaka dakika hii hawana mtu kama Super Bernard Morrison yule, hawana. Hawana Young Africans. Super Bernard Morrison hawana. Labda kama wewe Ikanga, si Ikanga atakuja na ubora gani? Ikanga nani si unamsema wewe? Lakini kama atakuja na ubora ule, lakini kiuhalisia mpaka dakika hii, moja kati ya timu ambayo inatakiwa kufanya maboresho sana msimu ujao kwa dirisha kubwa ni pamoja na Young Africans, ili kuja kuendeleza yale ambayo wameyafanya msimu huu kwenda mbele zaidi, kwa sababu lazima apate kiungo wa kisasa mwingine wa chini, lazima apate beki mwingine wa kisasa wa Shadrack Kiboka. Kama atakuwa na improvement sawa, lakini kama ataendelea namna hii, maana yake huo ni msiba.
Ni kweli grafu ya Young Africans inazidi kuporomoka kwa namna nilivyokutajia hapo.
Kwa namna fulani ni kweli, kwa sababu hata maingizo ambayo yanaingia ni tofauti na yale. Tazama Yanga wana mtu kama Jesus Morocco, wanamleta mtu kama Bernard Morrison. Sasa tazama ya msimu huu. Yaani Yanga ambayo inatakiwa ilete mtu mwingine beki wa kisasa analeta Gadiel Michael. She, huoni kama anguko hilo she? Mimi ninachokwambia, mimi leo ndio kweli. Sawa, hata kwa Simba pia wenyewe. Yaani una kabisa Kapombe anaelekea ukingoni, unamta Kelvin Kijili. Mtajifunga, sitaki kesi mimi. Oh. Nakwambia
Bwana, tumezungumza mengi sana ya kimichezo na ndugu yangu hapa Ibrahim Ambokile. Kubwa zaidi tumemulika leo ya kimichezo mwana ambaye anaendelea kuchukua nafasi. Ambokile, shukrani sana ndugu yangu. Mimi na wewe tutakutana hapa baada ya hizi mechi ngapi kutamatika, tutakuja tena kupiga story nyingi za kimichezo.
hizi mechi za weekend hii, mechi za utalii wa ndani hizi wala mna shida.
Au tusubiri na Tabora. Simba na Tabora.
Simba na Tabora bonge moja la game. Simba ni ya moto, ndio maana viongozi wanaweka mzigo mkubwa sana. Timu tishio mpaka dakika hii ni Simba Sports Club.
Lakini Tabora wanaitaka mechi. Tabora ile ambayo imecheza na Young Africans Ambokile.
Wanaitaka mechi, lakini management imeweka mzigo mkubwa kwa ambao hawakuweka kwa Young Africans. Kwa Yanga waliweka milioni 50, lakini kwa Simba wameweka, kwa Yanga waliweka milioni 20. Kwa Simba wameweka milioni 50. Maana yake nini? Hii Simba inaogopeka sana.
Pengine kwa Tabora haraka haraka Ambokile na Simba, unaona ni mechi ambayo Simba asipoenda kimakini anaacha alama tatu.
Nachoweza kukisema sio kwa Simba. Tabora isipokuwa makini itachukua goli za kutosha.
Tabora asipokuwa makini Ambokile, Jafar Davis
Kwa hii Simba isipokuwa makini katika mechi ambayo kocha wa Tabora atakuwa kuiangalia ni mechi ya Simba dhidi ya CS Constantine. Walifungwaje wale watu? Kuna kelebu zilipigwa za kutosha sana pale. Amini ninachokuambia. Kwa hiyo Tabora asipokuwa makini katika mechi ambayo atakuwa kuiheshimu ni hii Simba.
wasisani Young Africans.
Wasidhani kwamba hii ni Young Africans. Kumbuka Yanga ambayo walikuwa ambao waliifunga Tabora, waliifunga Yanga ambayo imetoka kibanda umiza. Yaani imetoka maeneo ambayo sio sahihi. Wewe umesikia mechi ambayo Tabora na Young Africans, kumbe ndugu zao walikuwa wanamsukuma.
Bwana Ambokile, shukrani sana ndugu yangu.
Pamoja.